Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ni hatari sana kwa sababu inajua mbinguni tutajuana. Ukisoma kwenye Biblia anasema kuna tajiri alikufa akiwa motoni, akaangalia upande wa pili anamwona Ibrahimu na Lazaro kifuani pake. Kwa hiyo tutajuana. Inauma sana kumwona msanii anaingia motoni baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama muitikii, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Na kawaida vitu vinavyowahusu hamuitikii. Mmejipangaje na maisha baada ya hapa? Sisi makanisani tunawakumbusha watu according to scripture kwamba duniani tunapita, lakini ukiacha mambo ya kanisani hadi mtaani, kwenye nyimbo za mtaani bado kuna watu wanatukumbusha. Kuna jamaa limepiga songi moja, dunia tunapita, kila kitu kitaba saba mapanga, hamuijui hata hiyo, ujue kwamba we ni mpitaji. Kwa hiyo tuko hapa ili tukumbuke ya kwamba maisha ya hapa tunapita, iko siku tunaenda kutoa hesabu ya maisha tuliyoishi hapa, tumejipangaje? Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, niko nimekaa pale. Chukua namba mapema, mtu wa Mungu. Sije ukakaa motoni ukaanza kutuita majina, oh, nisaidie kuniletea msaada huku. Imeandikwa kuna shimo kubwa kati ya watenda dhambi na watu waliomheshimu Mungu. Hakuna wa huko kwenda upande huu wala wa upande huu kwenda upande huu. Sasa niwaulize wasanii, mko hapa mnaishi maisha mazuri, mnapush gari kali, nyumba kali, umejipangaje baada ya kufa, mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu, waza umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye stage, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango, ingia ndani. Nalikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini uwe na faraja. Biblia inasema hakuna jaribu linalozidi kiwango cha imani yako. Hata katika hili Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana. Shalom shalom.
Asante Mchungaji Masanja, naomba nimwite mzee wangu Ahmed Olotu. Hakuna jambo linakwenda sambamba basi na kuwakumbuka wazee. Mzee Chilo alikuwa ni msanii mkongwe wa muda mrefu, pengine Mrisho Mpoto anakuja kwenye tasnia amekuona leo, useme chochote, walau akisikia hata neno lako mtu mzima anaweza akapata faraja. Sogea hapa Ahmed Olotu, sogea hapa. Baada ya hapo Zamaradi Mketema kwa ajili ya wanawake wote, tunaomba ujiandae Zamaradi. Baada ya hapo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wangu Binda, jiandae. Wakimaliza tunaingia kwenye itifaki za viongozi wetu wakuu, na baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kuandaa mwili kwa ajili ya kuja hapa. Karibu.
Mimi ni nasaha kwa baba yangu tu hapa. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuwa na mkeo kwa miaka hiyo mpaka mkazaa watoto, na pia zile siku za mwisho alizokuwa anataka awe karibu na wewe, kama ulivyoeleza, unataka umwogeshe, uwe naye karibu, uende naye hospitali na kadhalika. Zile zilikuwa dalili kwamba yeye yale anayaona kwa mtu wa kawaida hayaoni. Kwake ilikuwa ni furaha kwamba anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa muda wote huo wa kuishi naye mtu mwema kama huyo na kupatia watoto, na pia ile iwe ni kumbusho kwako wewe na kwetu sote kwamba hii dunia tunapita tu, tunapita tu. Kwa vyovyote tunavyofanya, kwa nafasi yote tutakayokuwa nayo, hakuna mwenye unahitaji exemption ya kutokufariki. Hapana, tutakufa. Utakachomfanyia marehemu kama tulivyoelezwa hapa na mashehe, utakapoona kuna sehemu yoyote kuna ujenzi wowote wa kheri, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni shule, ikiwa ni kisima, unaweza kufanya hivyo kwa ajili yake yeye na thawabu zitamfikia. Fanya hayo, na pia kama ulikuwa umeteleza kidogo, umetoka katika mstari, rudi katika mstari, rudi katika mstari. Kumbuka kwamba mwenzako alikuwa hivyo hivyo na akaondoka.
Kwa maana sisi wote muda wote tunaondoka, lakini tuwe na zawadi, na zawadi kubwa ni kufanya amali ya Mwenyezi Mungu.